Bado nipo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro na hapa ni kata ya Mvumi. Hii ni moja kati ya zaidi ya kaya 100 ambazo zimeathiriwa na mafuriko. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka, kata tatu za Mkwatani, Rudewa na Mvumi ndizo zimeathirika zaidi na mafuriko yaliyotokea usiku wa kuamkia Desemba 5 mwaka huu 2023, na mtu mmoja amepoteza maisha kutokana na mafuriko haya. Nimezungumza na baadhi ya wahanga wa mafuriko haya wakaeleza namna tukio hili lilivyotokea.
Naitwa Salima Kasim.
Ilikuwaje labda?
Yaani mimi nilikuwa bado nipo ndani nimelala humo na mwanangu anaishi hapo. Umeona? Usiku nikatoka nje nikaangalia nikakuona kumetulia kabisa, nikarudi ndani. Muda si mrefu nikachukua gauni nikavaa. Nilivyovaa gauni anakuja mwanangu wa kiume na anaitwa Mohamed Twaibu. Alivyokuja tu akasema, "Mama, mama, toka nje maji yameshaingia." Ile natoka nje, sioni cha kukishika mamangu. Kila ninachokishika ni kigumu na kiona yani. Nashika hivi mwili unanitetemeka. Mama anaanza kulia, ananiambia usilie, kazana kutoa vitu. Umeona? Natoa vitu na napeleka hapo na vingine tena vinachukuliwa na maji vinapelekwa mtoni. Kwa sababu nikitoa hapa nikipeleka pale vitu vingine vinachukuliwa vinapelekwa tena mtoni. Akaja mjukuu wangu anasoma sekondari akachukua akawa anapaisha kule, lakini havijatoka vitu, vitu vyote tumeshindwa.
Sana. Mimi naitwa Abdalla Hassani, mkazi wa Mvumi, Kilosa Mvumi. Nimenikuta na mafuriko kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 9 mpaka saa 10 ndio tunapata kuokoa vyombo ambavyo vilivyokuwepo, lakini vingine vyote vimeshaondoka na maji. Kama chakula kimeondoka, ma TV yameondoka, redio zimeondoka, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba serikali kama itutizame, ituangalie raia wake. Ndio hivyo.
Na labda ilikuwaje kwenye nani wakati maji yanavamia?
Wakati maji yanavamia tulikuwa tumepata taarifa tu kwamba jamani maji yanakuja, kwa hiyo mjiandae. Umeona? Kwa hiyo katika kujiandaa ndivyo tulivyovitoa. Hivi vingine vyote mnaona TV sijui nini kwa sababu ni zito, tumetoa asubuhi hii. Lakini vyote ambavyo vilivyokuwa vya kuelea vya kuondoka vimeondoka. Upande wa nyumba ndio hivyo, imeshakatika nyumba. Kwa hiyo hata kuingia mmo tunaogopa. Kama hivyo mnavyoona zingine zimeshaanguka.